Kaunti za ukanda wa Nyanza humu nchini zimekuwa zikisajili maambukizi zaidi ya COVID-19 hivi karibuni. Hali hiyo ikihatarishwa na wimbi la pili la corona nchini Uganda, ambapo mikakati kadhaa imewekwa kama vile kufunga shule zote.
The speed what the virus is spreading, that is worrying us.
Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa vyombo vya habari nchini humo, huenda maambukizi yanayoripotiwa ni chini ya jinsi hali ilivyo.
The situation could have been managed better. But given the fact that their findings were that they had many cases in schools, and that's why they decided to close the schools. And this gives us a very big challenge, those of us in the education sector.
Wiki iliyopita Rais Yoweri Museveni aliamuru mikakati mipya ikiwemo kusitisha usafiri kati ya wilaya tofauti na pia mikutano ya hadhara ya kidini ili kupunguza maambukizi zaidi.
All schools and institutions of higher learning to close for 42 days, effective 8 a.m., 7th of June, 2021.
Takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa watu 58,515 wameambukizwa COVID-19 nchini Uganda, huku 408 wakiaga dunia, kiwango cha maambukizi kikifikia asilimia 137 katika kipindi cha wiki moja pekee. Tukirejea humu nchini, watu 161 zaidi wameambukizwa COVID-19 kutoka sampuli 2805. Aidha, wagonjwa 14 wamefariki na kufikisha idadi ya jumla ya maafa kuwa 3410. Raquel Muigai, Runinga Citizen.